Katika mahusiano ambayo Hamisa Mobetto amewahi kuwa nayo, yawezekana haya sasa ni kiboko, yani yamemfanya kujiona wa tofauti sana katika dunia hii. Kwa hiki ambacho tunakiona anashare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram, vitu ni vingi kweli kweli. Unafahamu mpenzi wake amekuja, yuko Tanzania, na tunaona picha, videos mbalimbali wakiwa sehemu za bata na vitu kama hivyo. Sasa Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa na mpenzi wake, picha kali sana. Alafu kwenye caption Hamisa ameandika, "Namuomba Mungu wa mwisho awe ni wewe." Akamtagi hapa mpenzi wake Kevin. So anamuomba Mungu kwamba huyu mpenzi wake ndio awe wa mwisho. Ina maana gani? Hii ina maana pengine hata kufikia hatua ya kufunga ndoa na kuwa mke na mume milele mpaka kifo kiwatenganishe. Ndio maana hapa Hamisa anasema anamuomba Mungu wa mwisho awe mpenzi wake Kevin. Akamtagi hapa. Utaona kabisa kwa jinsi gani Hamisa amevurugwa, Hamisa amependa kweli kweli. Na katika hii post yake ukislide hapa kwenye slide ya mwisho kuna kimeme Hamisa amekiweka kinasomeka, "One day I will be introduced like my beautiful wife, simama usalimie watu, nitasimama for 5 hours bila kuchoka." Yani kwamba hichi kimeme kina maana gani? Maana yake ni kwamba ipo siku mume atamwambia mke wake kwamba mke wangu mzuri, simama usalimie watu. Mwanamke anasema kwamba atasimama kwa masaa 5 kusalimia watu bila kuchoka. Unaona kabisa pengine Hamisa anatamani siku moja kuwa mke halali wa bwana Kevin kwa hiki ambacho pengine anashare na sisi hapa. So utaona kabisa ni kwa jinsi gani mapenzi yamekuwa ni mazito kwa Hamisa na shemeji yetu huyu, na unaona amekuwa afichi hisia zake, anaweka wazi kabisa ni kwa jinsi gani amevurugwa na penzi la bwana Kevin Sowax. Mapenzi ni moto moto kweli kweli. So ndo hivyo, tumwombee Hamisa hiki ambacho anakiomba basi kiweze kutimia na asipite jini mkatakamba kwenye penzi lao. Unafahamu mapenzi yanaanzaga hivi, tunaona mapenzi yanakuwa ni mazito kweli kweli, lakini baada ya muda inatokea la kutokea, kila mtu anashika njia yake. Ila Hamisa amepiga dua hapa, natamani siku moja huyu bwana Kevin awe ndio wa mwisho kabisa. Mtazamo wako ni upi? Tuambie hapa kwenye sehemu ya comment. Naendelea kubakia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Daddy, chill.
Chill. Daddy chill.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.